Gani ya kuzingatia kabla ya kumcontact supplier on Alibaba. Kwa hiyo nitaenda kwenye skrini yangu nitawaonesha zile hatua nne, mambo manne ambayo ni ya muhimu kufahamu kwenye kabla hujamcontact supplier au wa Alibaba kuagiza bidhaa yoyote unayotaka kuagiza. Kwa jambo la kwanza kuzingatia ni kuhakikisha kwanza ni unamfahamu supplier wako ni nani. Kwa hiyo utaangalia jina lake kwa kulinganisha jina lake, jina la kampuni pamoja na jina la lililopo kwenye certificate. Kwenye sheria za China, kwa wakati unarejesha kampuni lazima uweke jina lako na jina la location ya ambapo kiwanda kinakwenda kuwekwa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi wewe kufahamu kwamba hichi ni kiwanda sahihi na ni kweli kina exist. Na pia ukishajua location ya kiwanda kile kilipo, kwa lazima uzingatie kwamba ni maeneo gani ambayo ni maeneo ambayo ni sahihi kwa ajili ya kufanyiwa delivery, kuepuka gharama kubwa ya usafiri. Maana kuna viwanda vingine vinakuwa viko nje ya mji sana, kwa hiyo unakuta kwamba gharama inakuwa ni kubwa na delivery ya within China ni kubwa. Kwa hiyo ni jambo pia kuzingatia location sahihi ya kiwanda kilipo ili kuepuka ile delivery cost isiwe kubwa. Jambo lingine ambalo unapaswa kulizingatia wakati kabla hujaagiza bidhaa yako kutoka kwa supplier, lazima uangalie ile verification code, ile kana kile kialama kwamba supplier yuko verified, na pia na muda gani kwenye ile miaka mingapi yuko Alibaba. Of course, but kama ana verification, kuna mwingine ana mwaka mmoja lakini yuko verified, but kuna mwingine ana miaka 10 na hayuko verified. So lazima uangalie, uzingatie kwamba mtu yuko verified, na pia uangalie na trade assurance. Kwa hiyo ili kuwa na assurance endapo kama mzigo wako utakuwa ume misplaced, umepotea au kuepuka scam, basi Alibaba waweze kukurudishia, kukurefund. So swali lingine la kuangalia, I'm sorry, naenda kwenye futari. And jambo lingine ambalo unapaswa kulizingatia kabla ku contact yule ni supplier wako kwenye application ya Alibaba au kwenye website ya Alibaba, nitaenda kuonyesha leo kwenye website. Lazima uangalie kwamba yule supplier ambaye una mcontact basi hayuko na ni partner na masupplier wengine. Unatakiwa umchunguze ni partner, anapatikana wapi, muda wake wa kurespond ni muda gani. Yes, kwa kama ndani ya lisali moja, at least lisali moja masaa mawili, ili uweze kupata majibu kwa haraka. Ina maana ni mtu ambaye yuko online. Kwa vitu hivyo vya kuangalia kabla hujamcontact supplier yako. So tunataka ni twende kwenye screen ambapo mkaone ni yani mkaone kile ninachokiongea kwa macho ili kuepuka kuongea kwa mdomo. And then baada ya hapo unaweza kucompare bei za masupplier tofauti tofauti. Usiweze kumcontact supplier, we contact watano, sita ili kuweza kucompare bei na kupata bei nafuu zaidi. Jambo lingine la msingi ambalo kabla tujaingia kwenye screen, naomba usubscribe hii channel, ushare na marafiki, ya uweze kunisaidia mimi hapa channel yangu kukua. Yes, and then I will appreciate. Na pia unaweza ukaandika comment yako, ni muhimu sana. Swali lako hapa ni kwangu ni muhimu sana, ili tuweze kuendelea kuandaa content ambazo nyie mnazihitaji kwa ajili ya kujifunza zaidi. Yes, kwa wale ambao wanahitaji kufanya biashara kwa njia ya mtandao, basi niwakaribisha kwenye programu yetu ya Business Eagle Startup. Unapatikana Instagram kwa jina la Business Eagle Startup. And then ukaweza ukanieleza kwamba unafikiria kuanzisha biashara gani, kwa unaweza kucoach ukanunua bidhaa yako kutoka Alibaba mpaka ukaanzisha nayo biashara mtandaoni, na namna gani ya kuseti profile yako na jinsi gani ya kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii. So unaweza tukafanya hayo yote kwa pamoja. So tuende kwenye screen isikupote.
So guys, tumefika kwenye screen yetu hapo, naenda kwenye Google, nataka tuende kwenye website ya Alibaba, nimesearch Alibaba, then tuko kwenye Alibaba, tunachana zile sponsored, tunatumia hii ambayo haiko sponsored, link ambayo haiko sponsored. Then here we go. Okay, tumeshaingia kwenye website ya Alibaba and hivi ndio inavyoonekana.
Hey guys, hii hapa ni ukurasa wangu wa Alibaba ni account hii.
I hope you guys mtaelewa au utajifunza kitu kupitia hii video ili
So nataka nionyeshe zile step ambazo ni namna gani unaweza kumfahamu supplier.
kupunguza maswali. Najua sio kila kitu kinaweza kikaeleweka ndani ya video moja, kwa hiyo naomba uende kwenye video nyingine ukaangalie kwa upate kujifunza zaidi.
And supplier leo ambacho nataka tutafute supplier wa cleaning product.
So okay, niko najaribu kusearch, I don't know,
Cleaning
cleaning product.
product.
Kwa hiyo nilikuwa na search hizo cleaning product.
Not clean product.
Okay, zikaja nyingi nyingi. Kwa hiyo tunatafuta supplier wa anayeuza bidhaa za kufanya usafi.
Nataka supplier wa cleaning product wa house, cleaning house.
So tukawa tuna masupplier wamekuja hapa wengi.
Okay. For house.
Of course nilikuwa nahitaji cleaning product for household.
Fahamu. Kuzifahamu.
Yes, kwa ajili ya nyumbani, kufanya usafi nyumbani.
Kwa hiyo masupplier watakuja wengi. Kwa unataka jinsi gani ya kuweza kumfahamu wakati unataka ku nini vitu ambavyo vigezo vya kuangalia kwa supplier ambao unahitaji kuagiza bidhaa, kisha kwamba ana trade assurance.
I'm just thinking about this business so far. So let's do some research on that kwenye swala la kupata masupplier ambao wataweza kutuuzia bidhaa.
Kwa hiyo unaweza ukacheck tu huko pembeni kwamba yule supplier akija ana trade assurance, awe na iko verified.
Kwa hiyo tumeitumia kama demo yetu kwenye video leo. So kuna masupplier tofauti kama mnavyoonekana hapa. Kuna ambao wako
Na pia sorry, ni network nzito kidogo,
ukiliseti ambao wako verified, ambao pia wako na trade assurance, na pia
ni network ya simu ndio maana mambo yaendi haraka,
kwa nimeweka nimemark, una mark kupembeni kama mnavyoona.
network iko slow.
Kwa ukimark, sorry network yangu lakini naona inaeleweka.
Whatever,
Kwa hiyo una mark pembeni ku supplier waje na category gani ya na trade assurance iko verified.
tumeshaweka hizo category kwamba supplier awe na trade assurance na ipo verified. Kwa hiyo nimesearch product yangu hapo nataka nizi cleaning products for household and kwa zimekuja huku za kutosha kabisa.
Kwa ndo maana mnaona supplier yangu wote waliokuja kwa wako verified. Kwa wakati una search unaweza tukamark hivyo moja kwa moja. So kwenye huku kumaka, kiko najaribu kukliki nionyeshe mfano labda huyu supplier yetu hapa ambaye amekuja kwanza, tuone product yake na inafanyaje kazi.
Sorry, kicheko za kutosha kabisa. Kwa hiyo mfano, okay, nilipoweka mfano tunaanza na huyu supplier wa kwanza hapa, inaonekana yuko top sponsor, kwamba analipia, ndio maana tunakuja kwa kwanza.
And so ukiwa kwenye Alibaba you just need to, unahitaji kutembea tembea, yani ni sehemu ambayo ni unafanya shopping.
Tuone product zake koje.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unabidi upende ukifanya, inabidi uzunguke kama vile unavyoingia kule Kariakoo au unavyoingia kwenye shopping mall, unavyotafuta bidhaa yako yoyote, nguo, viatu, nini.
Kwa hivi ndivyo unavyoweza kumkagua supplier kama hivi hapa ndo product ambazo anazo, na product zake ndo hizi,
Basi ukiwa kwenye Alibaba ni you are doing shopping.
ila hatujaona location
So this is the thing ambacho mimi ninapenda.
hivyo.
Okay, kuangalia bidhaa, kuangalia zimedesigniwa vipi, umeelewa?
Of course naona hana video, lakini ni product yake.
Yes, tunaangalia brand za tofauti, so tunajifunza kutokana na wengine.
Kwa hiyo cheki mwingine.
Go, okay, nimeona hiyo bidhaa ya kwanza tumeiona, but sijaielewa kwa kweli.
Okay, huyu naye yuko verified, lakini
Anyway, so tuendelee and hivyo.
supplier wa pili.
Okay, lengo la hapa ni kwamba nataka tumuone jinsi gani ya kudili na hizi bidhaa, kuiangalia bidhaa ukiwa kwa website, kuangalia masupplier ambao kuwa maka ambao ni wako verified, wana trade assurance kama pale nilivyofanya mwanzoni.
Course kuna huyu hapa naona katuonyesha kwanza kwa video, kwa tunaweza tukaangalia video product zenyewe vizuri kama hujanunua. Okay,
Kwa hiyo tunaangalia product zao.
ndivyo inavyoonekana.
So we are doing research pamoja.
Kwa hiyo unanunua kitu ambacho unakitarajia kama kilivyo.
Kama nilivyowaambia, nahitaji hizi bidhaa za kufanya usafi kwa nyumbani.
Tuonyesha na picha zake.
Kwa let's do some research.
Sasa lengo letu kubwa ni kuangalia hii kampuni, kuifahamu vizuri kampuni, kuifahamu vizuri kampuni, kuangalia kama ana certificate na location yake ni wapi.
Kwa naangalia angalia picha za huyo supplier ambazo zipo, then tunaenda kuangalia kuhusu kampuni yetu. Okay, kampuni yake kama iko registered. Umeona kabisa kuna lijengo hilo hapo, ndo jengo lao and
Hii hapa ndo historia yake ya hiyo kampuni, ana wafanyakazi 300.
yes, imeanzishwa mwaka gani, ina wafanyakazi wangapi, inapatikana sehemu gani, yani exact location ya hiyo.
And jamani, nimesema tu haraka haraka, kila kitu kuzingatia, japo anajiagiza mzigo mkubwa wa bidhaa ni muhimu kufahamu.
Kwa hiyo wengine huwaga wanatuma hata agent waende kwenye kiwanda, but kwa sisi ambao tunarahisisha kazi, hatuhitaji mambo mengi, tunaweza tukaona kwamba hii kampuni ni kubwa,
Kwa hiyo na pia wakati unaweza kuchat naye pia unaweza unifanyie video call tour, unajua yes, kama ukathibitisha kweli huyu hapa ana certificate za kutosha jamani, ziko nyingi za kutosha.
ina certificate zote kama mnavyoonekana hapo Kichina, kama kieleweki, unaweza ukaenda ukazikopi, ukaenda uka translate ili uelewe zaidi, but ana certification za kutosha.
Of course kama hivyo ni Kichina si hatuelewi, but you can translate it kama unahitaji uhakika zaidi, you can copy na translate.
Otherwise, njia nyingine ya kuweza kufahamu vizuri supplier wako, au unaweza ukaongea chat naye baadaye ukaomba mpige video call kwa ukathibitisha hizi picha za hapa kweli ndicho kiwanda kilichopo.
But kama mnavyoona supplier ndo huyo hapo, and unaweza kuona kwamba
Yes, if you are going to, unaenda kumpa mtu dola 10,000, 5,000, why, kwa nini asikuoneshe kiwanda chake kilivyo?
hawa ndo partner wake, ameweza kuwa partner na hawa Huawei shopping wakubwa inaonekana China ni kubwa, kuiona.
Kwani usiwe na uhakika asikuaminishe? Kwa hiyo supplier wako wazuri wataweza kukuaminisha.
And kwa hiyo ni supplier ambaye unaweza kumwamini pesa, unaweza naye call then supplier, then ukaandika kile chochote unachotaka A B C D 9 na
Unaweza ukaona wamefanya biashara na kina makampuni kubwa kama zilivyokuwepo. Yeah. So this video ni kwa ajili ya wewe kufahamu namna gani ya kumkagua supplier kabla haujamcontact, njia ya kupata supplier sahihi. I hope umeelewa kitu. Kwa hiyo unaitamani kuagiza bidhaa kupitia Alibaba, which is the best place.
kwa wako amekuandikia minimum order ni 600. If you are interested na hii product, inakuwa wewe ni rahisi kuorder translate na discount.
Mnaweza ukaona huko supplier ameweka limit, unahitaji kuagiza pisi ngapi kabla ya kuanza biashara yako. Kwa hiyo kama mnavyoona huko kuna pisi za kutosha 1600 something like that, yes.
Kwa hiyo ni trick ya kwanza ambayo unaweza
Yeah, kwa hiyo hivyo, so nahangaika sana.
ukadili nayo ukaweza ukafahamu Supplier vizuri.
Anyway guys, naomba I hope umeelewa kitu, na kama part gani hujaielewa hujaiona, kuna video nyingine ziko kwenye hii page yangu ambazo unaweza kwenda kuangalia ukapata kujifunza zaidi na zaidi.
Yes, kama zote naye inapatikana. Ni muhimu zaidi kuangalia, nitaweka screenshot hapo juu ya sehemu ambazo ni muhimu sana
Yes, kuna mambo mengi supplier, kuna bidhaa nyingi huku Alibaba.
kuna nini
Yeah, so tumerudi kwenye homepage.
kuagiza, yani kuna location ambazo ni muhimu China.
Kuna vifaa vya nyumbani, kila kifaa chochote kinaweza kuagiza kupitia Alibaba.
Kuliko kuagiza nje ya mji, nje ya kiwanda, unakuta unakosa usafiri kutokana na safety na usafiri.
Hii ilikuwa ni demo kwa ajili ya kutembelea website ya Alibaba upate kufanya shopping, uone bidhaa tofauti tofauti, ni namna gani ya kuweza kumkagua supplier kwa yale ambayo tumeongea mwanzoni mwa video.
Kwa hiyo hapa tunaangalia lazima tuangalie supplier anapatikana wapi. Kwa hiyo ni kama hivi. Hapo nimejimalizia.
So guys, kama umefika mpaka hapa, naomba ulike hii video and please unaweza ukashare na marafiki, na kama una swali lolote unaweza ukanitumia ujumbe huo kwenye ukurasa wangu wa Instagram Business Eagle Startup, ukauliza swali lako au ukacomment hapa chini nami nikakujibu.
I hope so umeelewa kitu kuhusiana na kupata supplier. Kama tutakuwa na maswali mnaweza mkaniambia lini. Kwa siku ya leo. Yes, sasa I hope umeenjoy kuangalia video hii and then umejifunza kitu.
Niwakarib.
Kama nilivyosema mwanzoni, unaweza kucomment hapo, nahitaji comment yako, ni jambo la muhimu sana. Naomba usubscribe na pia uulize maswali yote unayotaka. Hey guys, I do love you guys. Natamani niwe na muda wa kutosha kuongea na nyinyi, kutengeneza content za kutosha. That's what I want. Nahitaji tu mafanikio hayaji kwa mtu mmoja, bali ukiwa na watu ndio unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaweza kuniwezesha mimi kufanikiwa, kutengeneza hii community ikawa kubwa. Kwa hiyo niwakaribisha sana, naomba mshare na watu wengine, na pia msisahau kunifollow kwenye Instagram ambapo tunaweza tukachat kwenye DM kwa haraka zaidi. Pia niwaambie kuna kitabu chetu cha ebook ambacho ni kwa ajili ya wajasiriamali, kwa wale ambao wanahitaji kujua namna gani ya kuanzisha biashara, basi unaweza ukani DM kule ebook 2023 nawe nikakutumia hicho kitabu kikakusaidia wewe kujifunza zaidi. Bye bye and let's meet.